Kila kitu unachokiona, hata fedha, kinahusika sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ndiposa tuliweza kuona kwamba kama shetani anaambia Yesu, ukinisujudia hivi vyote viko kwenye uweza wangu. Unajua maana ya uweza wangu? Yaani viko kwenye uwezo wangu. Mimi napenda kumpa yule, napenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni katika Luka. Hebu tuisome kidogo ndio tujue vile tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitabu cha Luka kidogo ndio tuanzie hapo. Maana kuna vitu lazima niwe ninakukumbusha ili usitoke katika malengo ya mkutano huu ama wa ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukapotea katika ule mtiririko tunaoendelea nao wa mafundisho yetu. Lazima uelewe tunapoongea mambo ya fedha si mambo tu ya kimwili, ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona 4, lakini nataka tu tusome ule mlango wa 6, ile mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami nampa yeye yoyote kama nipendavyo. Nasikia hii, yani maandiko anasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Kuna wakati lazima upate kujua adui kuna vitu ameshikilia ambavyo si vyake, ameviteka. Haleluya. Si vyake, yeye ameteka, aliviteka kutoka kwa baba yetu Adamu. Maana Adamu alipewa vyote na Mungu, akaambiwa wewe utamiliki fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, atamiliki. Lakini maandiko yanasema alipokuja akafukuzwa, adui akachukua. Haleluya. Kwa hivyo unaweza kuona kuna vitu vyako ambavyo adui amekamata. Kuna rasilimali ambaye adui amekamata, naye anasema mpaka unisujudie. Ndiposa unaweza kuona watu wanamsujudia shetani kwa njia nyingi sana. Ukiambia waje ibada hawezi kuja, hata wako busy wanataka, na hata ukiitisha Sunday hapa, jamani basi tutoeni, hawana pia. Sasa si unaona matatizo haya. Haleluya. Ungetakana ukosekane, lakini ikifika wakati wa kutoa sema ni tunajua kweli ulikuwa unatafuta. Lakini tena unaweza kuta ibada haki na hata pia iwalala njaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Kwa sababu hajajua kuna mtu ameteka. Yesu akasema huwezi kuviteka vitu vya mtu aliye na nguvu kukushinda. Mpaka si nguvu za kula ugali, ni nguvu za maombi. Lazima tuwe na power ya kuchukua, Bwana Yesu asifiwe, urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Yesu, kama Yesu anaambiwa na shetani hivi, wewe ni nani? Hebu jiulize kwanza. Huyu ni Yesu, si Paulo anaambiwa. Ni Yesu anaambiwa na shetani, mimi ukinisujudia. Sasa kama Yesu anaambiwa na shetani, shetani anaweza ogopa wewe kweli? Wewe si ndio kama nini tu? Bwana carpet. Haleluya. Ni ile tu mamlaka, ile power ambayo umepewa na Bwana Yesu ndio inakusaidia. Na hii power kama umepewa lazima ujue kuitumia. Na njia moja ya kutumia power lazima tuwe kwenye maombi. Yesu anasema basi ombeni, msije mkaingia kwenye majaribu. Ombeni, zipingeni ila zake na atawakimbia. Kama hatuwezi omba, hatuna power ya kumiliki chochote. Haleluya. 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 Kumbukumbu la Torati mstari wa 8 anasema kwamba ni mimi Bwana Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri, mstari wa 18. Ni Mungu anayekupatia power. Ni nguvu. Mungu hawezi kusema na kupatia power. Haleluya. Kama si power, lazima iwe ni power. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Kumbukumbu 8 8 8 ngapi? 18. Nataka twende hapo. 8:18 inasema hivi, bali utamkumbuka Bwana. Kwanza wacha nianzie 17. Hapo usema moyoni mwangu ni nguvu zangu na uweza wangu na mkono wangu ulionipa utajiri. Mungu anasema ukisema hivyo unasema uongo. Hakuna nguvu yako inaweza kukupatia utajiri.
Haleluya. Ndiposa Injili anakuambia bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye akupae nguvu za kupata utajiri.
Jioni ya leo natangaza Bwana achilie nguvu za kupata utajiri. Nasema Bwana achilie nguvu za kupata utajiri.
Sema ameni kama wewe ni tajiri. Unajua utajiri wetu tunaanza kumiliki kwenye roho. Eh?
Lazima ndani yako uanze kuhisi mimi ni tajiri.
Utajiri si kufikiria, lazima
Tukubali tumeupokea, na lazima uwe na nguvu ya kukataa umaskini na useme naichukia roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Roho ya umaskini ina mateso. Roho ya umaskini ni utumwa. Mtu akiwa maskini ni mtumwa wa wale wenye uwezo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, wakati Mungu anakupatia nguvu za kupata utajiri, ni kuonesha Mungu atafungua, ata open every door
ambayo wewe utastawi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa katika Hagai anakuambiaje? Tunaenda haraka haraka. Kitabu cha Hagai anasema hivi. Sikia. Hagai 2, tuko pamoja? Naenda haraka kidogo. 2 mstari ngapi? Mstari wa 7 mpaka 9 anasema, ama tuanzie 6. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanzie 7. Nami nitatikisa mataifa yote. Haleluya. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa kuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana.
Mungu anasema atatikisa mataifa. Kuna mataifa yameshikilia baraka yako. Unajua maana kutikisa? Ushaona mti ambao unaitwa mzambarau, kuna mahali kuna zambarau, mtu hawezi fika, lakini unatikiswa mti unaangusha zambarau. Hivyo ndio Bwana atatikisa mataifa. Haleluya! Sema kila taifa ambalo limeshikilia asili yangu ya uchumi, natangaza sasa, tangaza, natangaza sasa, wakaachilie katika jina la Yesu. Kila taifa lililoshikilia uchumi wangu, natangaza sasa, wakaachilie katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi yenye afya.
Taifa. Nitatingisa mataifa. Mungu anasema atatingisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 5, kama neno nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Ambia mtu usiogope. Kama roho Mungu anakaa katika maisha yako, usiogope.
Yaani Bwana atakushindania. Chochote cha kiroho Bwana atatili nacho. Chochote cha kiroho Bwana atakishughulikia. Haleluya.
8 anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, amesema Bwana wa majeshi.
Fedha, wacha nikwambie, fedha si ya shetani, fedha ni ya Mungu, na Mungu ametangaza fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Shetani ni mwizi, alikuja kuiba na kuchinja, ndipo anatangaza ati vyote viko mikononi mwangu. Yeye ni mwizi. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kuchukua by force.
Tunachukua kwenye ulimwengu wa rohoni, unateka by
force.
Hakuna mtu wa Mungu, usidanganywe, utateka nchi yoyote ama anga lolote kwa udhaifu. Yesu anasema katika Mathayo 11:12 ya kwamba ati
tangia wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu, nao wenye nguvu.
Haleluya. Hebu ngoja nikusomee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si kila mtu anateka. Tuko pamoja? Si kila mtu anateka. Mathayo. Sikia. 11:12 tuko hapo. 11:12 anasema
tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu
wafanye nini? Wauteka.
Mnaweza kuwa mko watu 100, lakini si kila mtu anaweza teka, ni wale walio wenye nguvu.
Wenye nguvu wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 15, 80 wakawa ni wale wa kujishikilia, maana wanajipenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna kitu chochote
Utakachotaka kama hautaomba utapokea.
Yesu anasema mkiomba mtapewa, mkitafuta mtaona, mkibisha mtafunguliwa. Kuna process hii, kanuni za kiungu. Njia ya kupokea ni kuomba, na unamuomba Baba, Baba anagusa mataifa. Ukimwomba Baba, Baba anagusa wale walioshikilia hazina yako. Ukiomba Baba, kuna mtu ametengwa kwa ajili yako, kuna mtu ambaye ako mahali. Oh, haleluya! Kuna somebody ako mahali
amebeba utajiri wako. Haleluya. Amebeba nini? Utajiri wako. Kuna mtu ako mahali amebeba utajiri wako,
anataka
uchukue utajiri wako.
Amen.
Na utamtafuta na usimuone,
lakini maombi iko na nguvu ya kumfungua na kumleta. Maombi iko na nguvu ya kukutanisha na muujiza wako. Maombi iko na nguvu ya kukuletea watu wa sawa.
Kwenye maisha kuna wale watu ambao Mungu amewateua watu wa sawa.
Amen.
Maombi iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tangia siku ya Yohana Mbatizaji. Haleluya. Haya ni maneno Yesu alisema, si nimekuambia hata kali iliandikwa na Yohana. Yesu ndo anasema tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Kumbuka kuna ufalme wa kuzimu na ufalme wa mbinguni. Wewe ukiwa hapa unaakilisha mbingu.
Waganga na wachawi wanawakilisha kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
si kwa ulegevu. Kama hakuna nafasi, hakuna kujitolea, hakuna kusacrifice, sahau mambo ya ufalme. Watu wanafikiria kwa Yesu ni mteremko, lakini kuna mteremko baada ya kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu kuna mteremko baada ya kufanya.
Kuna milango Bwana akifungua kwenye maisha yako. Twende katika kitabu kile cha Isaya.
Eh?
Maombi yanafungua mlango. Sema mlango.
Sema mlango.
Tangaza mlango. Maombi yanafungua nini?
Mlango. Katika Isaya 60 mstari wa 11, sikia vile unasema.
Anasema nini? Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Utakapo pray, milango yako itaanza kuwa wazi daima. Hakuna kitu kitafunga mlango wako, kwa maana mlango uliotafutwa kwa maombi, hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna uganga unaweza funga mlango ule.
Haleluya. Chapie Bwana makofi mazuri basi. Hakuna malango yako yatakuwa nini? Wazi. Malango tena si malango, si mlango mmoja, malango. Mungu atafungulia malango,
utatembea malango yako wazi, malango ya kwenda ng'ambo yako wazi, malango ya kibiashara yako wazi, malango ya uchumba yako wazi, malango ya kufanikiwa yako wazi, malango ya ndoto yako yako wazi. Kila mlango natangaza jioni ya leo, kila mlango ulio wako natangaza ukafunguke katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mlango ulio wako ufanye nini?
Ufunguke katika jina la Yesu. Yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Ha? Bwana asifiwe.
Kwa nini malango yanakuwa wazi? Ili upate kuleta utajiri. Kwa nini malango yanakuwa wazi? Ili upate kufanikiwa. Kwa nini malango yanakuwa wazi? Watu wapate kukuletea.
Unaweka biashara, watu wanakuletea utajiri. Unaweka biashara, watu wanakuuliza mtaji wako nikikuongezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Malango yako yako wazi. Malango yakiwa wazi ni kufanikiwa. Sema nitafanikiwa mwaka huu. Hebu ongea kama mtu atafanikiwa. Sema mwaka huu. Mwaka huu Ni mwaka wangu wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Malango yangu yatakuwa wazi katika jina la Yesu. Chapia Bwana makofi mazuri.
Sikia 16 na 17, turuke kidogo. 16 unasema utafanya nini? Utawanyonya, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo. 17.
Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya shaba haleluya, na badala ya mawe nitaleta chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani. Haleluya. Na hao
Haleluya, na hao wakutozao fedha kuwa haki yako. Mungu anasema nitawafanya wasimamizi wako wakupe amani.
Yaani unakuta mahali umeajiriwa, mdosi anakupatia amani. Nitawafanya wasimamizi wako wakupatia amani. Haleluya. Kuna watu mahali wanafanya kazi hawana amani na wadosi wao, lakini Bwana akishafungua mlango amani inapatikana. Wadosi wanakupa amani, matajiri wanakupa amani, wakisikia jambo lako wanalibeba kwa mzigo, maana wewe uko na kibali cha Jehova. Haleluya.
Uko na kibali cha Mungu. Mungu akiachilia kibali akupe amani, amani itatanda.
Nasema akiachilia kibali akupe amani, amani itatanda.
Soma 19. Hey, hapo hapo 19 tunaruka 19. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru yako wala mwangaza wako, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
Hautapigwa tena na jua, hautapigwa tena na mwezi. Mungu atakuangazia mwezi wake, Mungu atakuangazia neema yake. Ukitembea ni grace inatawala, ukitembea ni grace inatawala. Baada ya 14 day, anza kutembea ndani ya neema. Haleluya! Nasema tembea ndani ya neema.
Bwana Yesu asifiwe. Atakuangazia nuru. Sema Bwana niangazie hiyo nuru.
Sema Bwana niangazie nuru. Sema Bwana niongezee imani. Sema Bwana niongezee nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Atakuangazia nuru, nuru ya neema. Kutakuwa na neema, kutakuwa na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jua halitakuwa nguvu tena kwako mchana wala usiku, mwezi hautakutawala. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kusema oh, nimepigwa na jua. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru yako. Yeah? Nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Mungu wako, sema ee Mungu wangu. Sema ee Mungu wangu. Umesema sitapigwa na jua tena, wala mwezi hautanipiga tena, maana wewe utakuwa jua la neema ambalo litaangaza ndani ya maisha yangu. Kuanzia sasa natangaza jua la neema ambalo ni la Mungu aliye hai likawe juu yangu, neema yako ikanifinike na utukufu wako ukaonekane. Mimi nisionekane, bali utukufu wako ukaonekane. Chapia Bwana makofi mazuri. Utukufu wa Bwana ukaonekane juu yako. Bwana akakutendee maajabu, Bwana akakutendee muujiza. 20. Jua lako halitashuka tena,
wala mwezi wako hautatengwa, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Haleluya! Sema siku za kuomboleza kwangu zimefika kukoma. Sema zinakoma, yani zitasimama. Yale ulikuwa unaomboleza hayatakuwa tena, yani inasimama. Kuomboleza kwako kunaondolewa, maombolezo yanaondolewa. Ile umekuwa uking'ang'ana, Bwana anaenda leta faraja, Bwana anaenda leta furaha, Bwana anaenda leta neema.
Nakwambia neema yake itakutangulia. Jua la neema litawaka juu yako. Favor ya Bwana itakuwa juu yako. Natangaza favor ya Bwana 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 juu yako. Natangaza, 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 natangaza. Pokea kibali.
Haleluya. Mungu akaachilie kibali. 21. Sikia, twende kwa haraka. 21.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Haleluya! Bwana amesema mdogo atakuwa hodari na mkubwa atakuwa hai.
Tena namalizia, mimi Bwana nitayatimiza hayo.
Bwana atatimiza. Namalizia mstari huo usikie vizuri, wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa hodari. Mimi Bwana nitatimiza hayo wakati wake.
Anataka kumalizia, mimi Bwana nitatimiza hayo niliyoyasema.
Wakati wake.
Sema niko kwenye wakati wa Mungu. Sema niko kwenye majira ya Bwana.
Haleluya! Wakati huu ni wakati wa Bwana na Mungu anatimiza kwa wakati wake, ndiposa anatuma neno lake ya kwamba ni wakati wa kutimiza. Haleluya! Mungu anatimiza.
Oh, hiyo ni safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Asili yako wewe ni kukopesha mataifa. Kopesha mtu ambaye hajaokoka, utaona atakulipa haraka. Mataifa. Kopesha mtu ambaye hajafanya nini? Hajaokoka, atakulipa haraka. Asubuhi kwanza wakupigia simu, uko wapi mama? Ile pesa yako nilipata. Hey, mwokovu anaweza kupigia hivi? Hata akikupigia kweli atakuwa amepata deliverance ya nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hustahili kukopesha mtu kwenye biashara, hasa Mwisraeli. Hana kanuni ya kukopa, ana kanuni ya kukopesha. Ukiona ni mshirika anahitaji, mpatie, wewe mbariki tu. Mwambie brother, ulikuwa unataka 50 na 200, chukua hii. Mimi sina hiyo, nimekubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu washangaa, basi mimi kukopesha sikopesha, wewe chukua. Nenda. Ukisikia kunibariki kwa siku yako wewe nibariki. Lakini nakuondolea hukumu, sio ukiniona una hukumu sasa. Sasa sasa sijui atauliza hivi. Haleluya. Unabaki hata una uhuru. Unajua mkopo ni pepo. Si unasikia Mungu hufukarisha na Mungu huinua. Haleluya. Sasa ni pepo. Linapokuvaa, yani ukikopa, ngoja nikwambie, ukitaka uishi kwenye roho ya madeni, kopa. Utaona mashetani wanafunga baraka yako ya kupata pesa. Hata watu walikuwa wamechukua pesa yako walikuahidi. Ukifika unampigia mama nani hivi? Nakwambia hata ndio jana tumeibiwa, hata zilienda. Haya. Kwa hivyo unangoja sasa kwa muda usiojulikana. Haleluya. Sasa unakazana, hata mimi wajua nilikuwa nadai mtu fulani hajaletea, na wewe vumilia hivyo hivyo. Sasa inaanza kesi zingine. Haleluya. Lakini wewe ukimalizana na mtu wa mataifa, hakuna siku atakapeleka kwa chifu. Kama unaona wanapelekana kwa chifu ni wokovu. Ni wa mataifa ni wokovu. Maana kanuni za nidhamu ya pesa hawajazijua. Pesa ni roho. Pesa imeambukizwa kwenye roho. Ndiposa Mungu anasema nitayatikisa mataifa wakuletee, maana fedha na dhahabu ni mali yangu. Ni Mungu anapeana. Sema tu Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante siku ya leo kwa sababu ya Roho Mtakatifu anaendelea kunifungua na kunipa ufahamu katika mambo ya ufalme. Siku ya leo neema yako ikanitosha katika jina la Yesu. Neema yako ikanitosha katika jina la Yesu. Tambua baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Baraka zako ziko wapi? Akiinua hakuna wa kushusha, akishusha hakuna wa kuinua. Yeye peke yake ndiyo anaweza kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema baraka zangu ziko kwa mikono ya Mungu. Akinibariki Sema yeye anabariki, yeye anainua, na yeye anashusha, na yeye anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hiyo katika Samueli wa kwanza usikie. Huyu ni Ana. Ana akitabiri akasema kweli Mungu hushusha, Mungu inua. Tena anasema si kushusha, kuua pia. Sema Mungu anaua na anauisha. Haleluya. Hebu soma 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 kuanzia 6, sikia. Nimesema Samueli wa kwanza mlango wa pili tuanzia 6. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, huuisha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu. Yaani anaweza kufanya uwe fukara. Ndio anasema, sikia. Anasema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Husababisha chini, Utajirisha, hushusha chini, tena huinua. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anafukarisha mtu tena anamtajirisha.
Sasa ukiniambia utajiri si jambo la kiroho, kwa nini Mungu anatajirisha watu?
Halo? Anasema mimi nafukarisha, yaani nakufanya unakuwa fukara fukara fukara. Alafu anasema natajirisha. Tena umshusha mtu tena akamuinua. Ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kubariki, ana uwezo wa kushusha.
Bwana Yesu asifiwe. Walio juu yako ambao hawakutakii wema wanaenda shushwa, na wewe utapandishwa. Kama uamini, uliza Naamani, alitaka kumshusha Mordekai, lakini Mungu akafanya vice versa. Hamani akapanda, Mordekai akapanda, Hamani akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie mpendwa, uko katika majira yaliyo sawa, uko katika nafasi iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ngapi umesoma? Tulisoma 6, 7, 8. Humwinua mnyonge toka mavumbini, humpandisha mhitaji toka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakairithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo ya dunia nzima Bwana anaye ameiweka ulimwengu juu yake. Haleluya. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani. Ni Mungu ambaye anainua kutoka kwa takataka. Haleluya. Ni Mungu anainua mtu mnyonge kutoka jaani na anampandisha na akalisha na wafalme. Angalia vile Daudi alitolewa kwenye kuchunga ng'ombe na akawekwa kuwa mfalme wa Israeli.
Mungu anainua. Huyo Mungu wa Daudi ndio naongea. Roho iliyotembelea Daudi kutembelee katika jina la Yesu kwenye situation yako ya yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mtu anakaa na Mungu sidharau. Huwezi jua kesho yake Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anakuja hapo na kitu mzito, anaweka hapo vinane. Vinane anaisimamisha hapo ya black. Mpaka ndani black. Akishuka unauliza, ala, ni wewe? Na Mungu akikupatia vinane lazima akuongezee tumbo la kukaa ndani ya vinane. Haleluya. Wewe kaa vinane alafu unatoka kama mchora mtwara. Lazima utoke, maana steering saa ingine inasapotiwa na tumbo. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana katende, haleluya. Neema ikaongezeke katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa mashangazo. Tunamalizia maneno haya tena katika 111 113 Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka leo tumalize hii, kesho tuingie katika kitu chengine. Bwana asifiwe. Zaburi, sikia. Inasema hiyo 1 1 1 3, si ndio? 1 1 1 1 1 3 hapo. Bwana Yesu asifiwe. 7 7.
Humwinua mnyonge toka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Humweka nyumbani mwake aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha.
Atatasa,
Lakini Mungu anamfanya awe mama mwenye watoto wenye furaha.
Hakutakuwa na tasa kati yetu. Hakutakuwa na tasa kati yetu. Sema nakataa
Anamtoa pale chini kwenye mavumbi na anamkalisha na wakuu. Wakuu ni watu ambao ni wakuu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Sikia, hebu nisome Kumbukumbu la Torati 15 kwa ajili ya wakati. 15:5. Sikia vile anasema ya kwamba utaisikia sauti ya kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo hayo ni kuagizao leo kuyafanya. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyoahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa tena, utayatawala mataifa mengi, wala wewe hautatawaliwa. Unasikia hiyo?
Amen.
Sikia, hii ni ahadi Mungu ameiahidi. Ndiposa wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwokovu akikopa, mwokovu akikopa, kulipa inakuwa ngumu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwokovu akikopa, kulipa inakuwa ngumu, kwa sababu si kanuni yake. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tangaza hapo, ukimkopesha mwokovu ushapoteza. Tangaza, tangaza, tangaza. Mwokovu usimkopeshe, mpe. Mbona hamjainini hiyo ama mshakopeshwa sana? Sema jina la Bwana libarikiwe. Tangaza kuanzia leo usimkopeshe mwokovu. Maana yeye hana asili ya kukopa, yeye ana asili ya kukopesha.
Amen.
Sasa akikukopa, jua hata kulipa, na hii utaniletea kesi. Sasa mimi najaribu kuepuka hii kesi. Turejelee tena hii mstari, sijui kama umenielewa. Nataka unielewe vizuri. Sikia, sikia vile nasema, nataka utuelewe maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 6 kwanza, ni wa 5, unasema kwamba utaisikia sauti kwa bidii, sauti ya Bwana Mungu wako, uyashike na kuyatunza hayo ni kuagiza leo. Umesikia? Kuyafanya haya ni yako, kwani Bwana Mungu wako atakubariki, si ndio? Kama alivyokuahidi. Namba 1, Mungu atakubariki kama alivyokuahidi, na nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa tena, utayatawala mataifa mengi, hutatawaliwa wao, hautatawaliwa na wao. Sawa?
Amen.
Sasa lazima uelewe kanuni za Mungu. Sikiza nikwambie. Unaweza kuwa unapata pesa, lakini siku utakopa. Nisikize vizuri. Shetani atahakikisha utalipa hiyo deni. Maana anaenda kumwambia Mungu, huyu ana asili ya kukopa, amekopa, wacha nifunge mlango wake ya pesa ili asikae na deni, ili asilipe hiyo deni ndio aibike. Tuko pamoja? Na shetani anakuwa na power ya kufunga. Maana umekosea masharti. Si ndio Bwana anakuambia hebu yasikize, uyashike, yani ni kuagiza leo. Haleluya. Usijaribu kugusa kukopa. Omba. Brother, nisaidie tu 200. Nikopeshe 200, wachana naye, omba nisaidie. Akupe akunyime, hiyo story ni. Lakini ukianza nikopeshe, mimi nakwambia wewe kama una biashara yako, hebu kopesha watu uone tena wachache. Utafukuzwa shirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Utawatimua, alafu utaanza kuleta kesi, wajua pastor, ile aliondoka na elfu zangu mbili. Ile aliondoka na elfu, wewe ndio ulifanya utoto. Maana hukujua maandiko.